Naam, swadakta mpenzi mtazamaji. Wizara ya Ardhi inafungua milango yake kesho tayari kwa kuwahudumia Wakenya baada ya kuifunga siku 10 zilizopita, ambapo walipanga upya nakala za vyeti vya ardhi. Waziri wa Ardhi na Ustawi wa Miji nchini Charity Ngilu amesema hivi karibuni wizara hiyo itaanza mikakati ya kuhifadhi vyeti hivyo kutumia mfumo wa dijitali. Alimanzu na taarifa zaidi.
Ilikuwa ni ziara kuvifahamisha vyombo vya habari na mafanikio Wizara ya Ardhi imepata baada ya kufungwa wizara hiyo siku 10 zilizopita na kupewa huduma za wanagenzi wa vyuo vikuu vya Kenyatta na kile cha mafunzo ya kilimo na teknolojia nchini JKUAT ili kuhakikisha stakabadhi za ardhi zilizohifadhiwa zipo salama.
Everything captured according to the file numbers.
Katika hifadhi kuu ya stakabadhi ya vyeti, faili za vyeti zaidi ya milioni 1 jijini Nairobi na sehemu ya kati mwa Kenya zilipangwa kulingana na nambari zake, huku tarakilishi zikitumiwa kunakili nambari hizo. Ni kibarua ambacho Wizara ya Ardhi imesema kiliafikia malengo yake.
We have been able to retrieve and reshelved 1,322,800 files and records.
Pia wizara hiyo imeimarisha tovuti yake huku baadhi ya huduma zikipatikana, mfano fomu za kutoa huduma zake. Wakati huo huo, Wizara ya Ardhi imeanza mikakati ya kuhifadhi stakabadhi hizo kupitia mfumo wa kisasa wa dijitali.
We are in the process of procuring a bulk SMS system that will enable us to communicate with our clients better. We will share the number with you in the course of this week.
The digitization, as Madam said, will be 3 years, but we will be seeing milestones every 3 months or 6 months. For instance, in about 3 months' time, you will be able to at least be informed by email or by SMS that your documents are ready.
Swala la ardhi limegubikwa na ufisadi nchini huku stakabadhi zake zikisalia kuwa gushi wakati mwingine kutokana na ufisadi katika afisi kuu. Shughuli katika jengo la Wizara ya Ardhi kwa sasa zipo chini ya uangalizi wa kamera za CCTV nje na ndani saa 24. Ni shughuli iliyochukua siku 10 na kukamilisha asilimia 85 ya kibarua cha kupanga upya nakala ambazo ziko katika jumba hili la Ardhi House. Kitakachofuatia sasa ni shughuli hii kuhamishwa hadi katika afisi za Wizara ya Ardhi zilizoko katika kaunti mbalimbali kote nchini. Ali Manzu, KTN Wikendi, Nairobi.